Ushaifanya story na hata hujui utaanzia wapi umalizie wapi, because right now story yenye nataka kuongelelea sijui nitaanza wapi guys. Mungu atanisaidia, sijui nitamalizia wapi. Nataka kufanya story ya Mkenya anajiita Faith Syombua. Faith Syombua ni Mkenya, alikuja na contract ya kufanya kazi Saudi Arabia. Venye alikuja kazi Saudi Arabia, boss wake ama mwajiri wake akampeleka tena Jordan. Wakatoka Saudi wakaenda Jordan. Kufika Jordan pale life yake ijakuwa the same. Kitu ya kwanza, simu yake kufika Jordan tu hivi simu ikanyang'anywa, akapata ni nyumba kubwa, kazi ni nyingi, ile kupigwa pale na boss wake anasema alikuwa anapigwa sana. Aliandika note, anapigwa sana na mwajiri wake ambaye ni mwanaume na mwanamke, na agent ashughuliki. Then juzi Faith akaambiwa apande apanguze dirisha. Akaambiwa apande apanguze dirisha. Hizi yenye nimeweka hapa ni nguo boss wake alimshikanishia. Boss wake akamshikanishia kama maguo kurarua uniform zake and then zinashikanishwa hivi, anaambiwa apande nazo, manake kwa dirisha ni kama kuna place ya kukanyanga kwa hii dirisha. So you can see dirisha, mnaona hapa ukuta yake ni kubwa, anaweza kanyanga pale. So boss wake akamtengenezea apande, na boss wake akaenda akafunga ile nguo na side ya ndani. Sijui kama mnanielewa. Dirisha sijui, siko kwa dirisha nikaonyesha. Dirisha iko hapa. Boss ametengeneza manguo and then boss akaenda akafunga na side ya ndani kwa nyumba and then akarusha chini, yule msichana apande polepole apanguze dirisha. Boss akimwangalianga because akifika hapa kwa dirisha kuna nafasi kubwa, anaweza kanyanga apanguze dirisha and then arudi chini polepole, maanake ile waya, ile dirisha iko na tuwaya twingi sana, mtu hawezi pitia pale. So msichana akaenda kutrust tu mwajiri wake kama human normal being, akatrust mwajiri wake, akaenda kupanguza dirisha. Kwenda kupanguza dirisha, msichana akipanda, bosi wake akaachilia ile nguo, like akaenda akafungua mahali alikuwa amefungilia ile nguo, msichana akaanguka chini. Anaitwa Faith Syokau. Akaanguka chini, Faith Syombua akaanguka chini. Venye alianguka chini, ako pale, damu imejaa kwa floor. Siwezi onyesha hiyo video hapa guys, video ama picha siwezi onyesha hapa hiyo picha. Damu imejaa chini na yule msichana pale chini alipigwa picha na mwenzake ambaye alikuwa mbali, Mkenya. Najua wengi watu mnauliza, oh, alipigwa picha na nani? Alipigwa na mwenzake Mkenya ambaye ni ameniletea hii ripoti, na ambaye ni yeye after huyo msichana akiwa pale kwa ile nyumba aliandika note, aka ka note nitaweka kwa screen. Aliandika kwa karatasi kuelezea what she's going through and what happened, na akairusha nje, huyu mwenzake Mkenya akachukua. Na pia huyu Mkenya mwenzake haezi msaidia, manake pia yeye ako kwa contract na ni kufungiwa. Okay, ule msichana alikuwa pale ameumia hivyo, ameanguka kwa dirisha, ameumia hivyo. Boss wake hakumpeleka hospitali na bado alimpiga. Alimpiga akiblame yeye ndiye alikuwa careless in a way that haezi panda polepole, ambapo boss ni yeye mwenyewe ameachilia hizo manguo chini, msichana akaumia. Sahi as we speak, huyu msichana Faith ako bado kwa hiyo nyumba na ako Jordan. Alikuja Saudi but sasa ako Jordan. And I don't know guys, sijui tutafanyaje, but mahali imefika sasa wenye mnasafiringi if unajua boss wako, although huwezi jua, ama tu tuache kusafiri, baki tu kwa nchi yenye ulikuja na contract yake, kataa kusafiri nchi zingine. Ametolewa huko, anaenda kupigwa huko, na anapigwa na mwanaume na bibi yake, apigwe hata na bibi peke yake, wanampiga wote. Kazi anafanya mingi kwa nyumba, alipwi chakula, anasema ni shida. Ameandika kwa hii voice note akasema, "Aki girl, mimi natoka Saudi na nilikuja huku na boss wangu holiday. Aki napigwa kama ngunia. Jana boss aliniambia nipanguze." Sasa alikuwa anaelezea venye alianguka. Akapeana namba za simu hapa, akapeana hii ni namba ya mamangu, mutext umwambie mahali niko nateswa sana na napigwa. Hii ni namba ya agent wangu, mutext mwambie napigwa sana na silipwi. Nasikia? Akaandika note ingine hapa akasema, "Naitwa Faith Syombua, tafadhali waambie sina simu." Akasema mamake na agent waambiwe msichana hana simu. But the funny thing, agent anasema msichana ako sawa. Now I'm like, msichana ako sawa aje?
First of all, ako Jordan na alikuwa amekuja Saudi. So nashindwa, agent anasema huyu msichana ako sawa kivipi? Sijaelewa hapo. Ako sawa yet mwenzake aliweza kucapture picha ya mahali huyo msichana aliangukia. Manake ni nyumba zimeshikana and we all know that nyumba za Gulf hazinanga gate ama ukuta kubwa imezuia. Ukiwa kwa ile nyumba ingine nitakuona venye uko. Msichana amepiga picha ndo hii hapa ya nini? Ya ukuta mahali alikuwa amepanda. Msichana ako chini, damu imejaa kwa floor. Anasema aliumia kichwa. Kuumia kichwa hata hakupelekwa hospitali bado alipigwa na ni boss aliachilia. Hey, mimi guys, let me tell you, nishaiona watu wengi, lakini zile roho sometimes zinakwanga na Waarabu, sijui ni roho za kinyama, sijui ni roho za kiuchawi, I can't tell. Sijui ni roho za nini, manake si roho za binadamu hata kidogo. Unaachilia mtu aanguke. Na to you guys, kwa nini mnakubali kufanya hizi kazi za kurisk your life? Unajua at some point ukiambiwa fanya kitu, ulikuja huku kufanya kazi ya nyumba. Sasa itafika aje umeenda kupanguza nje? Kama umeambiwa ufanye kazi za kupanguza. Tumeona msichana ameanguka hapa Lebanon. Hakuna mwenye anajua chenye kilifanyikia huyo msichana. Mnadanganywa hapa na story kwa mitandao zikisema ati oh, aliruka juu sijui nini. Hakuna mtu normal anaweza ruka na ako na familia yake. Kuna chenye kiliendelea ndo akaanguka hapo chini. Nobody knows. Ukiambiwa ufanye kazi yenye ina risk life yako, kataa. Wacha upigwe. Umepigwa kichwa yako ikiwa sawa, hujaumizwa mahali, hujavunjika, wacha upigwe. Lakini kataa kazi zingine. Mahali imefika saa hii, mtu aache kusafiri. Kama ulikuja Saudi Arabia, baki Saudi. Kataa tu kusafiri. Maana sasa tutafanya aje? Unaenda kutesewa Jordan. Sasa tutaanzia wapi tumalizie wapi? Tell me. Me I feel confused. Utaanzia wapi umalizie wapi? Jordan ni pale hata hujui embassy sijui. Mungu amsaidie huyu msichana guys. Mungu amsaidie. Nitaweka namba za agent hapa chini wenye mnaweza sumbua agent. Na if tafadhali nikimaliza, if unajua uko Jordan and kuna venye unaweza saidia, nitafute tujue venye huyu msichana atasaidika. If uko Jordan, kuna watu wako Jordan na maybe uko na kapawa unaweza saidia mtu, nitafute tujue venye Faith atasaidika. Okay? Thank you so much for watching.